Maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuonesha mashabiki kwamba hamasa ampoi.
Tushawaka. Yaani huu moto ushawaka. We kama ulikuwa una moyo ule wa kusema kwamba Simba tena ishakuwa mbovu tena mbovu. Sasa Simba ndio sio Simba hiyo unajua wewe. Simba hii moto ushawaka. Na aliyeukanyaga moto ataungua mwenyewe.
Unawambia nani sasa kwamba
Aliyeukanyaga moto ataungua.
aliokanyaga moto ni nani sasa?
Aliyeukanyaga moto ataungua.
Aliokanyaga ni nani sasa?
Mimi nishamaliza hapo.
Ni Aseki au ni nani?
Mimi nishamaliza hapo.
Maana kuna watu wanazungumza tofauti kuhusiana na Simba. Wanasema kama mmeumaliza mwendo.
Mimi nishakwambia aliyeukanyaga moto ataungua. Kuna mtu mmoja alikuwa anajimwambafai kwamba eti mimi kanifunga goli 5. Jana yeye amekalia ngapi? Jana yeye amepigwa goli ngapi? Na alikuwa anasema oh, mimi hapa kimataifa, mimi ndio mwenyewe. Mimi ndio kila kitu. Aziki yupo, Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. We nani we? We nani? Umekalia chuma tatu mpaka Mpemba. Mpemba kazi yake kula madafu. Sio unanipata? Mpemba kazi yake kula nini?
Madafu.
Kula madafu. Hii zawadi amewapatia. Jana madafu yameliwa kibao. Watu mpaka amerudi nayo.
Madafu
Yameliwa
kibao.
kibao jana. Mpemba ametoa zawadi. Hiyo nakupa hiyo.
Unanipa hiyo.
Hiyo nakupa, kaa nayo.
Bwana, leo Aseki leo kuna shughuli hapa kwa Mkapa.
Shughuli ipo, lakini shughuli hiyo sio kwangu mimi tu. Na huyo pia ambaye alionifuata mimi naye shughuli anayo.
Kwa nini unasema kwamba shughuli anayo?
Shughuli anayo.
Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba mechi inayokuimaliza kwa Mkapa. Al Ahly atoki kwa Mkapa.
Waimaliza.
Tarehe 2 hiyo.
Al Ahly.
Al Ahly
Zungumzia mimi hapa, unazungumzia Al Ahly tarehe 2. Tarehe 2 anacheza nani?
anacheza na mtani.
Hasa mtani na leo wapi na wapi?
Kwa nataka ya leo. Basi sawa.
Zungumzia ya leo, zungumzia ya leo kwamba mnyama Simba anataka kumkafini mtu, anataka kumweka mtu, yani anataka ile damu, kuiona damu kwa sababu muda mrefu sana Simba hajapata damu. Leo anataka kunywa damu Simba.
Ndio mechi zenu za kimataifa hizi.
Kwanza Simba unaionaje? Simba kimataifa, Simba babu kubwa. Simba baba lao. Sisi hapa kuna watu wanatuchezea chezea, lakini sasa tunafanya operation ya chini chini. Tukikukamata tu hatukuachi, tuna shingo kule.
Nani huyo?
Yoyote yule. Yoyote yule.
Aseki anakuja kujiuliza kwa Mkapa.
Aseki hapa atakuja na kashafika, na Aseki leo sisi tunamwambia kwamba hapa hatoki.
Aseki
Hatoki. Hii ndio Simba bwana we. Hii ndio Simba. Hapa hatoki Aseki. Aseki akafikiria kwamba ndio yale alotufunga kwake pale. Hapa akashakuja katika uwanja wa mtu, katika ardhi ya mtu. Hapa amekuja katika ardhi ya Simba Sports Club. Hawezi kunifunga.
hawezi kukufunga.
Na asije akaja na mafikirio ya kusema nilimfunga. Nilimfunga. Sasa leo mimi anifungi.
Achomoki.
Atachomoka wapi? Moto shawaka. Maumivu niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wengine hapo sawa. Ila leo ndo watarudisha furaha yao. Hii ndio Simba kimataifa. Hii ndio Simba ambayo inafahamika Afrika nzima. Nani asiyojua Simba?
Afanye uchawi kweli kweli, uchawi kweli kweli, tushinde hii mechi. So danganye sisi bwana.
Nani asiyojua Simba? Hii ni Simba Sports. Simba inapambana kimataifa.
Kumbuka na ukuta pena inavuja, ukuta inavuja, ukuta inavuja.
Unasikia?
Ufanye uchawi kweli kweli, tushinde hii mechi.
Simba inapambana kimataifa ambavyo inavyotakiwa.
Mimi nakwambia ukweli.
Hata watu wote mashabiki wanaona kwamba Simba kimataifa ipo imara sana na sana. Si unanipata? Sisi mashabiki hilo kwetu sisi hatuna hofu nalo. Ila kwenye ligi tulipoteza tu bahati mbaya, kana kwamba michezo mingi, kana kwamba mambo mengi ambayo sisi tunafanyiwa. Lakini leo hii nahakikisheni kwamba mashabiki wa Simba mtasimama imara, mtarudi katika hali yenu nzuri. Kama leo tukishinda, basi jambo tena ndo lishaisha hilo.
Jambo
Lishaisha, tushamaliza jambo.
unamwona mtani akifuzu robo finali.
Afuzu wapi? Afuzu wapi? Kaukanyaga moto. Kaukanyaga moto. Moto huu hapa kashaukanyaga. Anajimavai eti mimi hapa nishampiga goli 5. Unaenda kule, unaenda kwa rais South Africa eti mimi ni yule mtani nimempiga goli 5. 5 unaniwekea mimi mabango? Ni wako niwekea mabango mimi? Man City kashafungwa na watoto wadogo, lakini mbona aweke mabango? Huyo EF amemfunga Yanga, mbona hajaweka mabango? Wewe unasemaje? Huo limbukeni.
Chezeni mpira. Alafu angalia jana wamecheza mpira, wanaacha eti milango wazi, eti kwamba tulivyomfunga Simba basi ile spidi au kule kufunguka basi tufunguke kama tulivyofunguka kwa Simba. Kumbe sio. Hajui kwamba wale Waarabu wenzako wanatumia tekniki na akili.
Tekniki
Na akili.
hatari.
Hiyo nakupa hiyo.
Nipe ndugu yangu.
Hiyo nakupa. Wanatumia akili. Mbinu za kimpira. Kwa sababu wale ni watu ambao wamesomea mpira kwa karamu kishule. Hasa mwenzangu na mimi umeenda hapo mtu hata darasani hujui. Hata kusoma hujasoma, ili mradi unacheza mpira tu. Wale wanatumia akili sana, wana akili wale Waarabu. Hata sisi wenyewe Simba. Ndio maana Simba mpira tunaocheza hatuchezi mpira ule wa kusema kwamba tufunguke ili mradi. Tuna akili sana. Tunadhibiti kwanza mageti. Tutakapodhibiti mageti basi unaangalia kwamba je, wapi tunasambaza upendo watu wapi tunacheza watu. Hiyo ipo hiyo. Nakupa.
Hiyo ipo hiyo.
Hiyo ipo nakupa.
Bana tumalize na mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Mashabiki wa Simba naambieni kwamba kaeni imara. Leo ni siku ambayo tutarudisha furaha yetu katika uwanja Benjamin Mkapa. Msinyongeke mashabiki. Simba ni ya kwetu. Unapo wewe isusa unamsusia nani wakati umependa mwenyewe? Hii Simba ukiiacha Simba, nani sasa atakayeshabikia Simba kama sio wewe? Tunapoishabikia Simba ndio tunazidi kuwa bora zaidi kama tunzo ilivyotoka. Tunzo imetoka kwa sababu gani? Watu tulikuwa wengi, uwanja ulijaa, uwanja mpaka sehemu ya kuweka mguu hakuna. Ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki, njoni kwa wingi, njoni kwa wingi. Huu moto ushawaka. Moto ushawaka huu hapa. Na aliyokanyaga moto ataungua. Hiyo nakupa.
Bwana shukrani sana.
Asante, asante.